من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukaamka salama na miili yetu ni mizima, tuna afya tele, tunaendelea na kuzungumza namna ambavyo walivyohadharisha wanawachuoni na namna ambavyo Mtume alivyozungumza sallallahu alaihi wasallama kuhusu habari ya kukata udugu. Tulizungumza katika sehemu yetu ya nne ya kuwa mwanachuoni Mahmud Al-Misri ameizungumza mambo ambayo yanayopatikana kwa yule ambaye anayeunga udugu na yule ambaye haungi udugu, akazungumza mambo tisa. Sasa leo tunaingia katika jambo la tatu ambalo linalomdhihirikia na kulipata yule ambaye anayeunga udugu. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza namna ambavyo walivyosema wanachuoni na namna ambavyo walivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwanachuoni huyu anasema kuwa katika mambo ambayo yanayomfanya mtu apate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo yanamfanya mtu apate kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la tatu ni kuwa yule mwenye kuwa na tabia ya kuunga udugu ndugu zake, basi huwa Mwenyezi Mungu anampa radhi zake na Mungu anampenda. Ndipo akasema huyu Mahmud Misri kwamba innaha tajlibu lilabdi, kwamba huko kuunga udugu kwanza huwa kunamvutia mja ridha Allah, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mahabbatihi, na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye mwenye kuwa anafanya kuunga udugu ndugu zake, anawatembelea, anawasaidia kwa mali zake, anawatumikia, anawafanyia khidma mbalimbali, anawatolea salamu, anawamkua, basi huyo mtu kwanza hupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakuwa na radhi naye kwa sababu mtu huyo ameunga udugu ndugu zake. Lakini mtu huyo yale mapenzi ya Mungu kumpenda, basi Mwenyezi Mungu humpenda sana mja huyo. Kinyume chake ni kuwa Yule ambaye hatekelezi hayo, yule ambaye hafanyi hayo, kuwafanyia ndugu zake, kuwaunga udugu, kuwatembelea, kuwa yeye ni mtumishi wa ndugu zake, mtu huyo radhi ya Mwenyezi Mungu hawezi kuwa nayo, iko mbali kabisa na radhi ya Mungu. Radhi ya Mungu hawezi kuipata. Lakini yale mahaba ya Mungu ya mtu yule kupendwa na Mwenyezi Mungu, maadamu anakata udugu, mtu huyo hawezi kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mja utakuwa hauna radhi ya Mungu, ridha ya Mungu iko mbali na wewe na Mungu hakupendi, hauoni kuwa ndugu yangu Muislamu, wewe utakuwa una nafasi mbaya kabisa ya wewe kupata nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umevunja vunja, kwa sababu uko mbali kabisa na wewe kuwatenda ndugu zako, ukawatendea wema, ukawafanyia wema. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kwa yule ambaye ane waunga ndugu zake, akawa tayari amepata radhi ya Mungu, tayari amepata mahaba ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu vitu hivyo viwili vinamvutia mtu, ni lazima Mungu ampende na radhi ya Mungu imthibitikie. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno hayo yako sawa sawa na hadithi ya Mtume aliposema huqqat ay wajabati mahabbati lilmutawasilina fiya. Mtume anasema katika hadithi al-Qudusi ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema sallallahu alayhi wasallama, yamekuwa ni wajibu, yamethibiti mapenzi yangu nimpende mimi Mwenyezi Mungu, lakini nimpende nani? Niwapende wale ambao watakaokuwa wanaunga udugu fia, kwa sababu yangu mimi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatawathibitikia wale ambao wanaokuwa wanafanya kaida ya kuungana udugu, wanafanya kaida ya kusaidiana wao ndugu kwa ndugu, wanafanya kaida ya kutembeleana ndugu kwa ndugu, wanafanya kaida ya kutumikiana ndugu kwa ndugu. Hata kama ndugu yako utakuwa wewe unamuunga yeye hakuungi, wewe muunge udugu. Unamtembelea yeye hakutembelei, wewe muunge udugu, kwa sababu utathibitikiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fanya kwa ajili ya Allah, na Allah akiwa kipenzi chako, basi utapata radhi zake, na ukipata radhi zake Mwenyezi Mungu, basi wewe pepo itakuwa ni mali yako, utaingia peponi. Basi ndipo Mtume akasema katika Ayatul Qudsi hii kwamba hukati, yani wajabat, yani imekuwa amewajibikiwa mahabbati, mapenzi yangu nani? Lilmutawasilina, wale ambao wenye kuungana udugu. Huyu anamuunga udugu huyu na huyu anamuunga udugu huyu. Unakwenda kumwamkua na yeye anakuja kukuamkua. Na mara nyingine unaweza ukapata mtihani, unamuunga mtu ambaye hakuungi udugu, unamsemesha mtu ambaye hakusemeshi. Usipoanza kumwamkua yeye hakuamkui. Huo ni mtihani.
Wewe unga udugu. Kama wewe ukimwamkua yeye hakuamkui, basi wewe mwamkue, na wewe usikate udugu, wewe nenda tukamuunge mkono. Ukifanya hivyo, nenda tu ukamuunge udugu. Ukifanya hivyo, mahaba ya Mungu na radhi ya Mwenyezi Mungu vitakuthibitikia. Hilo ni la tatu. La nne ambalo hulipata yule ambaye anayeunga udugu, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema na wanawachuoni wamelisema kuwa annaha ajalu taa thawaban, kwamba ni katika mambo ambayo ya kumtii Mwenyezi Mungu yenye kuwa na malipo ya haraka sana. Yaani katika kuunga udugu mambo ya toa yako mengi: kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kwenda kuwazuru wajane, kuwasaidia wajane. Lakini hili la kwenda kuwaunga udugu ndugu zako, thawabu zake ni thawabu ambazo malipo yake yanakuwa ni ya haraka sana. Mwenyezi Mungu analipa malipo yake, hayacheleweshwi. Kwa hiyo ukifanya tu kwa lillahi taala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala anakulipa, anakulipa wala hakucheleweshei malipo yake. Inabakia tu siku ya Kiyama, basi kwa amali yako uliyoikuwa ukiitenda ile, ima akwambie sasa ingia motoni, ama akwambie sasa ingia peponi. Lakini zile amali zile ambazo ulikuwa ukizifanya wewe kwa ajili ya kuunga ndugu zako udugu, zinalipwa haraka sana, malipo yake ni ya haraka sana, Mungu hacheleweshi. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna ajala taa, na kwa hakika thawaban, na kwa hakika taa ambayo inayokuwa na malipo ya haraka sana kulikoni taa zote ni la silata arrahimi. Wallahi, wallahi ni kuunga udugu. Kuunga udugu ni moja katika taa, lakini malipo yake ni ya haraka sana, malipo yake. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kwamba hata inna ahla albaiti, kwamba hakika hufikiria wale watu wa nyumba, wale watu wa nyumba ile, la yakununa fajara, wanaweza wakawa ni waovu wa jambo fulani, ni waovu wa mambo fulani hawayatekelezi, lakini kwa sababu ya wao wanaunga udugu ndugu zao, kwa sababu ya wao wanawatekelezea haki zao ndugu zao, basi kwa sababu hiyo fatanmu amwaluhum, basi mali zao Mwenyezi Mungu huzikuza. Zile mali zao zile hukua na zinakuwa kwa sababu ya kuwa wao wanaunga ndugu zao. Wayakthuru adaduhum, na idadi yao huwa ni kubwa, ni nyingi, kwa sababu ya wao wanaunga udugu ndugu zao. Yaani katika vitu ambavyo vinasababisha watu wawe wengi, wazaane kwa wingi sana, Mungu awapururie wawe wengi sana na zao lao liwe ni jingi sana, ni watu kuunga udugu. Ukiwa unaunga udugu, basi hata idadi ya koo lao inakuwa ni kubwa sana. Hayo yatapatikana idha tawasalu, pindipo watakapokuwa wao wanaungana udugu. Haya maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama itakuwa familia ni watu ambao ni waovu kwa mambo fulani fulani, lakini mali zao zinaweza zikakua kwa sababu wao wanaunga udugu. Idadi yao inaweza ikakua, wakawa na idadi ya watu wengi kwa sababu wao wanaunga udugu. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, jambo hili la nne ni jambo ambalo ni adhimu sana, hupatikana kwa watu ambao wanaunga udugu. Jambo la nne ambalo ni katika mambo ambayo husababisha mambo yao Mungu ayapurue, ayape muda, na wao wawe ni watu ambao mambo yao Mwenyezi Mungu hayapatilizi. Mambo yao Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuunga udugu, mambo yao Mwenyezi Mungu anayakuza. La tano ni silatur rahimi, kuunga udugu. Yukafiru Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anafuta biha, kutokana na hilo jambo hilo la kuunga udugu, sayiati la al-abdi, makosa ya mtu ambaye ni mja, yale makosa madogo madogo, kwa sababu tu ya wewe kuunga udugu, Mwenyezi Mungu anakufutia makosa yako. Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa yako kwa sababu tu ya wewe unaunga udugu ndugu zako. Haya yamesemwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mambo madogo madogo, makosa madogo madogo hayo huwa yanafutwa kwa sababu ya mtu kuunga udugu ndugu zake. Moja katika hadithi inayozungumzia habari hizi ni ile hadithi ambayo Ibn Umar anasimulia ya kuwa ata anna Ibn Umara qala ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun faqala ya Rasul Allah, mtu mmoja alimuendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ya Rasul Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni asabtu dhanban adhiman, mimi nimefanya dhambi kubwa sana. Fahal min taubatin, je, ninaweza mimi nikafanya toba na dhambi yangu ile ikafutwa? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, hal laka min ummi, je, kutokana na dhambi yako uliyoifanya, je, mama yako aliyekuzaa yupo unaye? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule bwana akasema, la, hapana, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi sina mama, mama yangu ameshakufa. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, halaka min khala, je, unaye ndugu yake na mama yako, yani mamako mdogo unaye? Qala, yule bwana akasema kumwambia Mtume, naam, ndiyo ewe Mtume Mwenyezi Mungu naye. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, fabirha, nenda ukamfanyie wema, nenda ukamtendee wema. Katika kumtendea wema, basi yale madhambi ambayo uliyokuwa wewe umeyafanya basi yatafutika. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alkhala bimanzilati lummi, mama mdogo huwa anachukua daraja ya mama mzazi. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, ile dhambi ambayo aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia akitaka Mwenyezi Mungu amfutie dhambi yake aliyoifanya, aende akaunge udugu kwa mamake mdogo, ambaye mamake mdogo daraja yake akimfanyia wema ni sawasawa amemfanyia wema mama yake ambaye iliyomzaa. Hebu angalia katika mambo ambayo yanayofuta makosa ni kwenda kuwafanyia wema wale ambao ni ndugu zako. Jambo hili linafuta makosa madogo madogo. Kwa nini sisi tusiende kwa ndugu zetu ili Mwenyezi Mungu atufutie makosa yetu, tukawafanyia wema, tukawaunga udugu ndugu zetu, yale makosa madogo madogo ambayo sisi tunayoyafanya, basi Mwenyezi Mungu atatufutia kwa sisi kuunga udugu. Hilo ni jambo ambalo ni la tano. Lakini la sita, silatu rahimi, kule kuunga udugu kule, tajaluka fi a'la almanazil, kuunga udugu huwa kunamfanya mtu awe katika daraja ya juu kabisa. Ukitaka uwe daraja ya juu, basi nenda ukaunge udugu ndugu zako. Na ukitaka uwe daraja ya chini kabisa, hata sisimizi awe ana thamani, mende awe ana thamani, kunguni awe ana thamani, basi nenda ukawakate udugu ndugu zako. Lakini ukienda kuwaunga udugu utakuwa na daraja kubwa sana na daraja ya juu sana. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuthibitisha hayo akasema kwamba innama dunya li arba'ati nafar, kwamba hakika dunia ni ya watu wanne. Mtu wa kwanza Mtume akamsema abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, ni mja ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku kumpa mali na amemruzuku ilmu. Fahuwa yattaqi fihi rabbahu, basi yeye kwa ilmu yake hiyo anamcha Mola wake kwa ilmu yake. Na ndiyo Mungu akatuambia katika Ayatul Qudsi kuwa a'rifuni qabla an ta'buduni, nijueni kwanza mimi Mwenyezi Mungu kabla hamjaniabudia. Wa kaifa ta'buduni walam ta'rifuni, ni vipi mtaniabudia mimi Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa mimi Mungu hamjanijua? Kwa hiyo kwanza watu tumsome Mungu, tumjue Mungu. Mungu anataka nini? Mungu daraja yake ni ipi? Ukimjua Mungu, basi wewe utafanya ibada zako ambazo zitakuwa hazina mushkila na aina yoyote, zitakuwa zinakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo takwa kwanza uifanye hali ya kuwa una ilmu kwa takwa hiyo, sio ujifanyie tu. Ukijifanyia tu itakuwa wewe ibada ile unaifanya ni habaan manthura. Kwa hiyo yattaqi fihi rabbahu, kwa ilmu hiyo na mali hiyo anamcha Mola wake mtukufu. Wayasilu fihi rahima, na kwa ilmu hiyo anaunga yeye ndugu zake. Wayalamu llaha fihi haqa, na akajua kwamba Mwenyezi Mungu katika mali yangu hii ana haki, kwa haki hiyo niitoe. Anasema fahadha biafdhali lmanazil, basi huyu Atakuwa katika daraja ya juu kabisa, kwa sababu yeye anatekeleza kwa mujibu ya ilmu yake mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwelekeza, mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama kamwelekeza. Hadithi hii ukitaka kuipata kaangalie katika Masnadi ya Ahmad ibn Hanbali, au kaangalie katika Aljamii ya Imamu Albani. Aljamii ziko mbili, Aljamii sahihi, Aljamii li Albani, sahihi Aljamii lil Albani. Utakuta habari hizi zimetajwa bila mushkila wowote. Kwa hiyo katika Sahihi Aljamii lil Albani utakuta hadithi hii ipo imetajwa, wala haina matatizo ya kuwa yoyote ambaye anayekuwa anaunga udugu ndugu zake atakuwa katika daraja ya juu kabisa, daraja yake itakuwa ni ya juu. La saba katika sababu ambazo mtu akizifanya ni Mungu atampa baraka katika riziki yake na umri wake utakuwa na baraka kubwa. Inshallah tukomelee hapo. Siku inayofuata kesho au kesho kutwa, basi tutaizungumzia hii ya saba ambayo ndio tumekomelea hapa. Wabillahi tawfiqi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.